Pekee niendelee kuwashukuru sana JICA kwa namna ambavyo wameendelea kuwa na sisi mpaka msimu huu wa 7. Tulishayaeleza jana mambo makubwa wanayoyafanya na tunaendelea kuwashukuru na tunaamini tutaendelea kuimarisha. Tunategemea sisi na JICA tutaendelea kufanya haya mashindano siku zote. Lakini niwashukuru sana sana pia wenzetu kutoka mikoani, makatibu tawala wa mikoa, maafisa michezo, makocha, vyama vya michezo vya mikoa, vya riadha kwa kutusaidia kuandaa vijana na kuwaleta hapa. Tunaona mabadiliko kila siku, napata tu challenges mpya hapa, tunaambiwa kuna watu wamekimbia huko rekodi za 5,000, elfu ngapi. Yani tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri siku hadi siku, na sisi tunahitaji hizi fursa kwa wingi sana. Lakini niwashukuru zaidi Shirikisho la Riadha Tanzania kwa sababu wao na waamuzi pamoja na hao makocha kwa pamoja ndo wanaandaa vijana na kuwaleta hapa, na leo hii sisi tunavyofurahi kwamba tukio limeisha kwa asilimia kubwa sana na wao wamechangia. Naomba nichukue nafasi hii kutoa wito wangu kwetu sisi watu wa sekta ya michezo kwa ujumla wetu. Kila mtu katika nafasi yake ajitahidi kuitendea haki nafasi yake. Makocha tuendelee kunoa vijana wetu, wazazi tuendelee kuruhusu vijana kushiriki michezo na kuwasupport. Serikali tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba michezo inachezwa na vifaa vinapatikana. Lakini maafisa michezo katika ngazi za mikoa na chama cha riadha, eneo la technical, naomba mjipange vizuri, mtoe mafunzo kwa makocha ya kutosha, muhakikishe kwamba vijana wanapata program za mashindano, muandae mashindano mbalimbali na nyie ambayo yanawasaidia vijana kuweza kuibua vipaji vyao. Tukiona mashindano mengi kama haya yatatusaidia sana kuendelea kunoa vijana na kupata vipaji. Na tunafahamu kabisa Ladies First sisi kwetu ina target zaidi wanawake, lakini hii haimaanishi kwamba tunataka kuwaacha wanaume nyuma. Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba tunaamini tumepeleka ujumbe kwa jamii kwamba mwanamke imara, jamii imara, mwanamke imara. Mimi natarajia kwa siku mbili hizi tutakuwa tumepeleka ujumbe na watu watakuwa wametuelewa.
On the past day, on this today, 2 days, tumeona maonesha mazuri kutoka kwa wanawake vijana. Unadhihirisha roho ya kweli ya ustahimilivu, kujitolea, azimio na vipaji. Tukio hili limeonyesha tena nguvu ya michezo kama chombo cha kuleta mabadiliko yenye maana katika jamii, kuendeleza usawa wa kijinsia, kukuza uongozi na kuwawezesha wanawake. Inspired by the vision of Mr. Juma Ikangaa, Ladies First ilianza kama jukwaa la kuziba pengo katika ushiriki wa wanawake katika michezo. Leo imekuwa na kuwa harakati ya mabadiliko ambayo inatetea sio tu ubora wa riadha bali pia maendeleo kamili ya wanawake na wasichana.
Katika awamu hii ya saba ya mashindano haya ya Ladies First, mikoa ambayo imefanya vizuri zaidi kuzidi mikoa mingine ni mkoa wa Arusha ambao umeshika nafasi ya 5 ukiwa na medali 5, na mkoa wa Tabora umeshika nafasi ya 4 ukiwa na medali 2 za fedha na 2 za shaba. Mkoa wa Kilimanjaro umeshika nafasi ya 3 ukiwa na medali ya dhahabu 1, medali ya fedha 1 na medali ya shaba 1. Mkoa ambao umefanya vizuri katika nafasi ya pili ni mkoa wa Mjini Magharibi ambao una medali 3 za dhahabu, medali 2 za fedha na medali 2 za shaba. Mkoa ambao ni mabingwa wa awamu hii ya 5 ya mashindano ya wanawake ni mkoa wa Manyara ambao wamepata medali 3 za dhahabu, 2 za fedha na medali 2 za shaba. Kwa ujumla mashindano haya yamefanyika vizuri katika maandalizi ambayo yalisimamiwa kwa ukaribu sana na Baraza la Michezo na Shirikisho la Riadha Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wadhamini wetu Kutoka JICA kwa kuandaa mashindano ya kuwezesha kuwahamasisha vijana wa kike kushiriki katika mchezo wa riadha. Hitimisho la mashindano haya ndiyo mwanzo wa mashindano mengine yajayo ya Ladies First Next Event. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Siwema Julius Matogolo, natokea mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa kweli tumefurahi kuchukua mshindi wa pili, lakini pia sio nafasi nzuri. Zaidi ilikuwa tupate nafasi ya kwanza ili kupatia mafanikio mkoa wetu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi, ni jambo la kumshukuru. Pia nasema asante kwa viongozi wote walioshiriki haya mashindano kwa sababu wametupa nguvu ya kuendelea kushindana zaidi kimashindano. Kuna nafasi nyingi, sio mashindano haya tu. Kuna mashindano mengine anaweza akaja kwa nafasi hizi ambazo tumetumia leo kushinda, kuna nafasi zinaweza zikaja zikachukuliwa kwa niaba ya ambao walioshiriki haya mashindano, wanaweza wakawemo, wasiwemo. Ni jambo la kumshukuru Mungu hivyo.
Mnavuka boti na kombe leo, unawaambiaje Wazanzibari Mjini Magharibi?
Hakika nashukuru sana kwa mkoa wa Kusini Mjini Magharibi. Tumeshiriki vizuri na tunarudi na ushindi wa mshindi wa pili. Tunashukuru sana viongozi wote. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Elena Danieli Samja, natokea shule ya sekondari Umagi, kidato cha pili, wilaya Babati, mkoani Manyara.
Sawa. Nafasi ya kuwa kwanza kabisa imewapa motisha ni kiasi gani?
Kiasi cha 800,000 kama sikosei.
Sawa. Na ushindi wenu unaozungumziaje kwa jumla?
Vizuri, kwa sababu kuwa mshindi wa kwanza sio rahisi.
Kwa jumla mashindano yalikuwaje? Kwa kamera tena. Kwa ujumla mashindano
Mashindano yalikuwa mazuri, maana tulimaliza salama bila mtu yeyote kupata injury au maumivu, na sio hivyo tu, na ushindi juu.
sawa sawa. Riadha unaizungumziaje kwa upande wa watoto wa kike kwa ujumla?
Riadha naizungumzia kama riadha ni ajira, riadha ni sasa hivi riadha ni kila kitu.
Sawa sawa, mnapewa kombe sasa mnalipeleka nyumbani. Nini mnachowaambia watoto wasichana kuhusiana na riadha na kombe ambalo mmelipata?
Na washauri wasichana wenzangu kujitoa, na kila msichana anaweza kufanya vizuri katika kazi hii ya riadha, na kama tunavyofahamu.
Naitwa Lightness, natokea mkoa wa Geita. Napenda mashindano haya, natamani je tena kushiriki, ni mazuri sana. Natamani tena je kukimbia, nifanye mazoezi.
Sawa sawa. Ulipata nafasi ipi wakati unakimbia na mashindano uliyaonaje?
Niliona vizuri.
Na ulipata nafasi gani?
Ya tatu.
Sawa sawa.
200.
Sawa. Unawaambia nini watoto wadogo wasichana juu ya mchezo wa riadha?
Waje kushiriki mashindano, wasaidie wazazi wao.